Barabara zote Kenya zilikuwa zimekwama na zilikwama 2019, 2018, 2020. Vile uchumi uliharibika, mambo ya corona ikakuja, Kenya karibu ifilisike. Sasa tukakuta madeni, contractors wamewacha barabara 2018, 2019, 2020 wameenda. Tumeng'ang'ana, tumetafuta pesa ya kulipa makontrakta ambao walikuwa wanadai serikali. And I can proudly announce that the government of Kenya has paid all pending bills for road contractors across Kenya. A total of 177 billion shillings has been paid, and all the contractors now are back. Na wale hawajafika wako njiani, kwa sababu hatuna deni hata ya shilingi moja na contractor yoyote wa barabara. Kwa sababu barabara italeta uchukuzi, watu wataleta vifaa vyao sokoni. Ukiangalia kwa kijiji chako ama kijiji ambayo ni next village, kuna mambo ya barabara ambayo imeanza ambayo haikuwapo. Ni kwa sababu serikali ya William Ruto imelipa contractors wote madeni, na sasa zile barabara zilikuwa zimekwama tunaanza kuzitandaza na lami. Kenya ikuwe nchi imeendelea kama Singapore, kama Korea, kama China, kama Malaysia. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vile vile wakati tumechukua usukani wa serikali, tumekuta ya kwamba wale ambao ni wanabiashara wadogo wa chini huku mashinani, mama mboga, wachuuzi, wanaume na wamama wachuuzi, mahali wanafanya biashara zao ni mahali duni, ni mahali kwa vumbi, ni mahali kwa mvua, ni mahali kwa jua, ni mahali kwa aibu, ni mahali kwa hatari, kwa sababu ni barabarani mahali magari inapita, na saa ingine tunakuwa na ajali za barabara zinaumiza watu, zinaua watu, kwa sababu mahali wanafanyia kazi ni mahali hatari, ni mahali kukinyesha mvua inaharibu mazingira, matope inakuja, jua inawachoma, vumbi ndio hiyo. Unauza nyanya imepigwa na vumbi, mwenye ananunua wengine anaogopa kukuja hapo, mwingine anaogopa maradhi kwa sababu hiyo nyanya imepigwa na vumbi, iko na matope, iko na germs. Tukasema tutoe mama mboga, tutoe wanabiashara wadogo wadogo kwa aibu ya kufanyia biashara zao katika mahali ambapo hakuna heshima, tuwajengee masoko. Sasa katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko zaidi ya 600 ambayo yanaendelea. Meru County masoko inaendelea, Tharaka Nithi inaendelea, Isiolo inaendelea, Embu inaendelea, Kirinyaga inaendelea, Kitui inaendelea. Hakuna sehemu ya Kenya imebaki, mpaka Mandera, mpaka Kwale, mpaka Busia, mpaka Turkana. Kazi ambayo inaendelea ya kuleta heshima kwa wanabiashara wadogo wadogo inaendelea Kenya nzima bila ubaguzi, bila kujali ni nani alipiga kura, ni nani hakupiga kura, kwa sababu kura ni haki ya mwananchi, na akimaliza kazi yake wale wanapita wanakuwa viongozi wa kila mtu, sio viongozi wa wale waliochagua peke yao. Rais Ruto aendelee asiendelee? Ama nyinyi mnatafuta watu ya ubaguzi? Si wote wanakuwa watoto wako? Ukiwa mbunge, wale walikuchagua, wale hawakuchagua, wanakuwa wananchi wako, unawahudumia. Kwa sababu kura ni haki. Kura ni kubembeleza mtu. Akitaka anakupatia, akikataa unamwambia ni sawa, utanipatia siku ingine. Kwani iko shida gani? Hawa watu ya kierere wanafanya siasa na kura ikuwe kama ni lazima. Lazima ubembeleze wananchi bwana. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze.
Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure, ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani? Waende wasiende, wapotee wasipotee, ni bure si bure? Si ni bure sana? Unalazimisha watu wakupigie kura ukiwa nani? Who are you? Si kura ni haki ya mwananchi? Si mwananchi anachagua ule mtu anataka? Hey, it's as simple as that. So sisi tumejipanga vibaya sana. Mimi na William Ruto tumejipanga vibaya sana. Vibaya sana. Vibaya sana. Tuko chonjo, tuko rada. Hawa wanaume wametawala na kudanganya wananchi miaka 4 sasa, kwa sababu tulikuwa busy, tulikuwa kazini ya wananchi, tulikuwa kwa kazi ya kilimo, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya elimu, tulikuwa kwa kazi ya mambo ya hospitali, mambo ya matibabu. Tulikuwa tunatafuta pesa ya kulipa contractors, barabara zijengwe. Tulikuwa tunajenga masoko, lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake, wanajifanya ati ni mashujaa na ni mtu ya makaratasi, mtu bure anajifanya hapa ni shujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face, tujue nani kiongozi ni nani mtu bure. Na ile itaokoa mtu ni ile kazi alifanya. Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali, si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima, waeleze project ya barabara, ya soko, ya hospitali, ya shule ile walileta. Na kama mtu ana rekodi atembee, aende akiendanga. Aende akiendanga. Ati upigiwe kura kwa sababu ya kuleta mambo ya ujinga na utoto. Ati ile kazi unajivunia, ati wewe unajiita shujaa kwa sababu ulitafutia rais nickname. Ati hiyo ndio kazi ile ya maana. Si namna hiyo? Alafu mwingine ati anajiita shujaa kwa sababu alipatia deputy president nickname. Kwanza kabisa, mambo ya nickname ni mambo ya watoto wadogo, sio mambo ya watu wazima. Ni kweli si kweli? Mambo ya nickname tulikuwa tunaitana ma nickname tukiwa lower primary school. Hapo ndio watoto, kwa sababu bado hawajakomaa, sio kwa ubaya, ni vile hawajakomaa. Oh, wanaambia huyu unakaa hivi, oh, unakaa kama sijui nini, wewe sijui nini. Lakini ukianza kukomaa, ukianza kwenda secondary school, mambo ya utoto unawacha. Unaanza kuongea kama mtu mzima. Unaanza kuongea kama kijana ama msichana mtu mzima. Ukiwa mzazi kama mimi sasa, mimi siwezi ongea mambo ya ujinga, siwezi ongea mambo ya utoto, mimi siwezi kuingia kwa mambo ya nickname. Mimi ni kiongozi na mimi ni mtu mzima, mimi ni mzazi, siwezi fanya kazi ya utoto. Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president.